Zangu waandishi wa habari, mbele yenu mimi ni kwa majina naitwa Mwalimu Kalimeje Sandali Kalimeje, mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Ruvuma. Tumekutana hapa leo ili kuzungumzia hali ya taasisi yetu kwa sasa tulipo. Taasisi yetu bado haijapata utulivu, na hii inatokana na migogoro ya mara kwa mara ambayo imeshindwa kutatuliwa kwa kufuata taratibu, kufuata katiba na kanuni. Tarehe 18 ya mwezi uliopita, kikao cha Baraza la Taifa kiliwavua wanachama, viongozi wetu, wajumbe wa KUTI na baadhi ya viongozi wa kitaifa. Tunaamini walifanya hivi kwa kutozingatia kanuni, kwa sababu jukumu lao kama baraza ilikuwa ni kuweka maazimio. Wajumbe wa kamati za utendaji taifa wanaowakilisha mikoa, mamlaka zao za kuweza kuwajibisha ni mkutano mkuu wa mkoa. Kwa hiyo walipaswa baada ya kubaini kama kulikuwa na mapungufu, wale waweke maazimio alafu warudishe kwenye ngazi zinazowahusu, ili ngazi zinazowahusu kwa maana mkutano mkuu wa mkoa na mabaraza ya mikoa yaweze kuchukua hatua dhidi ya hawa watu kwa kadiri ambavyo wangeweza kuona inafaa. Lakini bado namna ya kutatua hii migogoro bado wenzetu hawajawa serious. Tunazungumza hivyo. Kwa mfano leo hii mimi kama kiongozi wa mkoa, msemaji wa mkoa, niliwaita viongozi wangu kwa maana wenye viti wangu wa wilaya ili kujadili hali ya taasisi yetu ndani ya mkoa kwa maana ya wilaya zetu zote 6. Lakini kwa maelekezo tuliyoyakuta pale ofisini, katibu wa mkoa ametoa maelekezo kwamba ofisi zifungwe, hakuna mwalimu ambaye ameruhusiwa kuingia pale leo, lakini ni baada ya kubaini kwamba sisi kama wasemaji tulikuwa na kikao pale. Na sisi kwa busara ilituongoza tu kwamba tukubaliane na hali hiyo, badala yake tuchukue hatua zingine za kujaribu kujadili jambo hili nje ya maeneo yale ya ofisi. Kwa hiyo nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kueleza jambo ambalo linaendelea ndani ya taasisi yetu kuanzia makao makuu mpaka kwenye mikoa kwa sasa. Na tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, aweze kuliangalia jambo hili kwa kutumia vyombo vyake kwa jicho la kipekee, kwa sababu taasisi hii inategemewa na watu wengi, inategemewa na walimu katika kusimamia haki zao, lakini pia na kuweza kuwahimiza kutimiza majukumu yao. Sisi mkoa wa Ruvuma, msimamo wetu ni tulipenda kuwaagiza wenzetu wa makao makuu, kwanza mgogoro huu wa kamati za utendaji, wajumbe wetu wa KUTI wale 18 waliofutiwa wanachama. Hii hali ya kuwafutia wanachama inaleta taharuki kwa wanachama, kwa sababu kwenye kanuni zetu za utatuzi wa migogoro kuna hatua ambazo zinachukuliwa, lakini hatua walioichukua wenzetu kwenye baraza ilikuwa ni hatua ya juu zaidi. Tunaamini kuna wale kusikilizwa, kuna kupewa karipio, kuna kupewa onyo, lakini maazimio yote haya yalitakiwa yarudishwe kwenye mamlaka zao za mikoa. KUTI majukumu yao, hao ndio wasimamizi wa rasilimali za chama kila siku. Kwa hiyo walivyoona kuna vitu haviendi sawasawa kule kwenye makao makuu, wao waliomba kikao makao makuu kule, kwamba wafanye kikao kwa ajili ya kujaribu kuona na kujadiliana juu ya mambo ambayo wanaona kwamba hayaendi sawa. Mambo haya ikiwemo ni ajira zilizokuwa zinatolewa kinyume cha utaratibu. Tukumbuke hii kamati ya utendaji taifa ndio mamlaka ya ajira ya chama cha walimu, na hawa ndio wenye uwezo wa kupromoti baada ya kupewa mapendekezo na katibu mkuu. Lakini kwa siku za karibuni mamlaka hiyo ilipokonywa ikawa inafanywa tu na watu wa makao makuu, ajira zinatolewa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wale walipoona, kamati ya utendaji walipoona kuna vitu haviendi sawa sawa, walichukua hatua za kuomba kikao ambacho hawakufanikiwa kufanya. Walifungiwa milango kama ambavyo na sisi leo kama mkoa tumefungiwa milango.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Mwelenga, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Nyasa. Kwa hilo sisi kama viongozi wa chama cha walimu na kama walimu ambao tunawakilisha walimu huko mashuleni, tunasimama kulaani jambo hili. Taasisi yoyote ambayo haifuati katiba na kanuni ni lazima kuwe na migogoro ya hapa na pale. Kwa sisi tunasimama kulaani hilo jambo. Jambo la pili, wajumbe hawa walisimamishwa uongozi na kufutiwa wanachama kinyume kabisa na taratibu za katiba na kanuni. Kwani kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa na wanachama na mkutano mkuu wa chama, mamlaka yake ya namna ya kumtizama na kuona kama amekosea iko kwenye chombo kilichomweka madarakani, jambo ambalo halijafuatwa. Licha ya hiyo, mtu akiwa amekosea kama kiongozi, kuna namna ya kusikilizwa na namna ya kujitetea.
Hawa watu hawajasikilizwa na inatakiwa wajitetee kwenye chombo kilicho ambacho kina mamlaka nao, jambo ambalo sisi kama watu wa Ruvuma hatujapewa mashtaka yoyote yanayomhusu mjumbe wa kamati kuu ya utendaji taifa. Kwa hiyo tumesimama kama walimu kulaani jambo hili.
Ireneus Migoha ni mwalimu wa manispaa ya Songea, pia ni mwenyekiti wa kitengo K, mwenyekiti wa walimu wanawake manispaa ya Songea. Kwanza, CWT ni chimbuko la amani, utulivu kwa walimu. CWT ndiyo chombo ambacho kinategemewa na walimu katika hali na mali. Lakini hali ilivyo sasa, chama kinakwenda mrama. Chama cha walimu saizi kinaendeshwa kidikteta. Ndio maana maamuzi yaliyotolewa na watu wachache yanafanyiwa kazi kwa kuwakandamiza wengine. Sasa hivi hatuwezi kujenga, tunakwenda tunabomoa. Hali bado imekuja mpaka mkoani kwetu. Leo mwenyekiti wa mkoa, msemaji wa mkoa anafungiwa mlango. Hili kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, linaumiza sana. Upepo uliopo unaokwenda mpaka sasa kupitia kuanzishwa kwa vyama vingine ndio utatumia mlango wa kuweza kuvuruga chama cha walimu CWT kwa ajili ya haya yanayoendelea. Sisi tumekutana hapa, tunahitaji viongozi wa serikali, mama yetu mpendwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, unatusikiliza, wewe ni mama, wewe ni mwanamke. Tunaomba ingilia kati chama cha walimu. Hali si hali. Haya yanayoendelea ni magumu, ni mazito. Hili vuguvugu linaweza kusababisha hata likaharibu maendeleo na mafanikio katika elimu. Migogoro inayoendelea ndani ya chama cha walimu inaweza ikaingilia mpaka kwenye ufaulu wa watoto. Sababu kila unakopita saizi walimu wanaongelea 2%, 2%. Wanakula huko, wanakula huko. Sio kwamba wanakula, ni wachache wanaoharibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Julius Komba, ni mwakilishi vijana Songea Manispaa. Tunachotamani kwamba kwa wale ambao wamekiuka katiba na kanuni zetu za chama cha walimu watupe sasa nafasi, ina maana kwamba wajiuzulu, waache taasisi yetu katika mikono salama, na siku ya siku tupate viongozi wengine ambao ni sahihi zaidi kuiongoza ile taasisi.